3M. They say love is
Nyumba?
Eh?
blind. They say,
Kujenga nyumba?
ajai kuambia.
Nyumba?
Si utulie story nini wewe unataka kuchachisha nini?
Atulie nini? Kwani hakuna nyumba ulikuwa unajenga?
Nyumba?
Eh?
3M ulipeleka wapi?
Nyumba iko wapi?
Nyumba iko.
We, nyumba iko wapi? Eh? Eh?
Usiharibu kitu yote hapa. We nyumba iko.
Aya, siharibu.
Tu kwa uzuri.
Mbona una make vitu ziko complicated hapa?
Sasa hata nikitoa opinion yangu hapa,
Nyumba iko.
Iko wapi?
mtaniamini?
Iko wapi?
Si nimekwambia iko wapi?
Wapi Kamulu wapi?
Kamuli.
Pin location.
Wapi twende saa hii?
Twende tukaione.
Sasa mbona tuende na nyinyi?
Si twende sisi wote vitu juu.
Hata kama
Okay.
Like love, love. So me, I love love and here's my love.
Hey.
Okay, wazazi pia walikuwa wananitishawishi kidogo but lakini si nimechagua, chaguo ni langu. So tukaamua tu tuishi hivi vile tuko.
Mwende mkasherekee mbali sana.
Hapo ni mbaya.
Hebu mcheke.
Come on. Fungua hii mlango, fungua hii mlango.
We nani?
Hata mlango ita
Unafungua mlango kaa nani?
Fungua hii mlango. Ako wapi huyo?
nani hao?
Nani?
Wewe, hebu toka hapa.
Nini mbaya?
Toka hapa akuje.
We nani?
Nani huyu?
Sikie, sikie my love.
Hakuna usianze kuni my love you.
Ati your love. Your love tena. Your love tena.
Nini mbaya na wewe? I found everything for you.
Where's my phone?
Su-
Damn, ukinikaribia si ndio?
Tulia.
This is not a car.
Tulia tusikie.
I found everything for you. But bado uko na guts za kwenda after him.
Kila mtu ako na pesa.
Ala, sijui kwanza unanikaribia unaniambia nini?
Tu, okay. Tulia.
Like damn.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So umeniambia unataka kunieleza. Niko hapa sasa nieleze.
Mimi hata sijui ni kuanzia wapi. Nashangaa mtu nimejioshea amefika hapa.
Uliosha nani?
Niliosha nani? Ulikuwa hata na longi mbili shwari.
Si hata asubuhi nimeoga. Sasa akisema nioshe.
Ulikuwa hata na longi mbili. Unajua Trish, by the way, tukipatana na Caleb, alikuwa amekuja kazi cleaning kwa kampuni ya babangu.
Wa?
Cleaner, cleaner 6000 monthly.
Sasa nikuulize, wacha nikuulize, wacha nikuulize.
Uniulize nini? We ngoja niseme, ngoja niongee.
Wacha nikuulize. Tulia. Hizo story ndefu umeanza hazifai kukua hapa. Sasa unataka kunianika juu ya watu.
Sasa yuko na mdomo hadi ya kuongea nikiongea. Hiyo time ulikuwa unaninyenyekea unanibeg ka sijui nini, ka nilikuwa Mungu wako.
Mimi.
Wewe. Aki Trish hata sijui. Alikujanga cleaning. He was so humble. Alikuwa sijui amepigwa na shida na kaa nini. Trouser alikuwa na ngapi?
Mbili.
Mbili. Akivaa
Sasa
Yaliyopita si ndwele.
hii leo. Hey.
shida
Tuongee tu kenye
Mi toja
like mtu akikuwa na toja mbili inamaanisha anatoka kwa shida.
iko hapa yenye ina make sense.
mbili ni maskini my friend. Maskini ule ule wa zero, negative.
Mimi si maskini. Kwanza sikia vile ananiongelesha ati mimi ni maskini. Sio ni matusi kwangu.
Si maskini, lakini ana chase after man, after another
Mbona unanitusi? Mbona unanitusi?
So anamaanisha ulikuwa kitambo maskini ama?
man juu ya pesa.
Mimi si maskini.
Sasa Trish, yaliyopita si ndwele.
Sahi Juda akichukua vitu zake na mimi nichukua vitu zangu utabaki na nini?
Sasa unaweza chukua aje na wewe ndo ulinipea na mkasai?
Utabaki na nini?
Okay, swali yangu ni gani sasa unauliza wewe like ilifikia which point?
Si naweza geuza. Money talks.
Yaani nataka tu tuweze niweze kukuelewa vizuri.
Unajua alikuwa anakuja ku clean ofisi yangu. Nilikuwa kazi kwa kampuni ya babangu. Alikuwa anakuja ku clean ofisi yangu and you know love grows pole pole. I used to see like this man is so humble.
Na sio ndo ulinikatia.
Tangoja nimalize kuongea ama utapeana hiyo story. Like he's
Aya.
Si ndio ananika.
so humble.
Hiyo ndo si ni ukweli.
Ebu nyamaza, come on.
Ah, ah, si ni ukweli.
Nyamaza, sawa? Alikuwa anakuja ku clean, ako tu simple, ako tu humble. Ukimwambia fanye hivi, anafanya. Na okay, naturally mimi napenda kuwa commanding. Na unajua mwanamke akiwa na pesa zake hakuna kitu yenye hawezi jifanyia. So I asked him out juu ya shida I guess zenye alikuwa nazo, hangekataa.
Shida gani?
I don't know kama pia mimi alikuwa ananichase after money.
Kama yeye ndo alinikatia.
Okay, tutulie tusikilize, tunasikiliza.
Sasa hakuna unajua ananianika.
Actually my dad was always against because yeye ndo alikuwa amemwajiri job.
So niulize, sasa mkaanza kupendana kwa job.
Alafu tukaendanga dinner date ya kwanza. Hey, mshamba. Guy, kijana from Ushago amekuja alafu amepelekwa dinner date. My friend, I had a long time. I had a very hectic time. Kwanza kumfunza hii mambo.
Sasa wewe ulikuwa unajua ni kijana wa ushago na unampeleka dinner date.
Aha.
Unaongea unaongea unasema nini?
We tulia tuta.
Unajua nitawanyamazia muendelee na hii story.
Kwanza unajua hata hizi vitu dinner date unajua nasema ni wapi?
So mlienda wapi?
Dinner date, kukula chipo na soda ni dinner date.
Dinner date yake.
Ulikuwa umekula hizo chipo na soda, kwenye mmezoea kula sijui mhogo na nini.
Okay, mlienda dinner date mkakula nini?
Tulienda dinner date, of course tulikula tu food fancy fancy cause nilimpelekanga kwa
Gani? Chipo na soda.
chipo na soda, si nilikuwa nakubaianga hizo lunch almost daily.
Si useme tu food fancy.
Aki inafika hadi place msee ameanza hadi anakuja anaanza kukubembeleza, sijui mbaie chipo, sijui mfanyie nini, chipo pesa kidogo hivyo.
Sasa sikiza Trish. Sikiza kwanza before tuendelee.
Huyu ndo alinikatia. Sasa kama mimi ndo alinikatia, nitakataje? Na mimi nilikuwa okay.
Ulikuwa unanipenda pia, ulikuwa unanimezea mate.
Nilikuwa sikupendi, nilikuwa napenda pesa zako.
Mbona ulikuwa unashindanga kwa ofisi yangu? Mbona ulikuwa unashindanga kwa ofisi yangu?
Si pesa ndio ilikuwa imenileta hapo.
Haya, so ikafika which point nataka sana yeah, okay. So ikafika aje ndo like venye umesema ulipata like umekuwa ukifanya kazi kwa kampuni ya babako. Yani wewe yani like tuseme ilikuwa kama pale pia mkubwa, si ndio unapata pesa yoyote.
Yeah, mimi ndo nilikuwa mkubwa wao.
Yeah, ni kama babako amekuamini na property zake akakuachia, akakwambia mtoto wangu, hii kampuni nataka uwe lead, pesa yote nataka ukipata hapo unaweka mahali.
Yeah, kabisa.
So what happened hadi ikafika place ukampea, yani ukasema vile unaniambia ulimpea pesa zako.
Unajua niliona like huyu kijana venye ni msimple na mimi napenda kuwa commanding. Alafu alikuwa ananyenyekea kile kitu yenye namwambia. I guess nikimchukua nimtwist tu kidogo, nimchange tu kidogo, hata basi apandishwe ranks kidogo, anaweza kuwa something good, something good.
Good.
Nikaanzanga na kumbuyanga manguo, hata hawezi kumbuka nyang'au.
Sikiza kwanza Trish, nakwambia.
Nikaanzanga na kumfanyia hey, Trisha, mambo nime hey.
Hizi story mingi anasema about pesa kunipea, tulikuwa tunafanya business na yeye.
Business gani?
Business gani?
Tulikuwa tunafaa kujenga nyumba.
So ndo nauliza, okay, ni sawa. Wacha nataka yeye anieleze hiyo part. Nataka kumsikiliza. Like unajua yeye venye wewe like ulifika aje?
Yeye unaona anaongeza vitu hapa.
Unajua alifikanga place akaniambianga, tulikuwa tumeenda out huko na huko hivi Kilimani, akaniambianga ati anataka kujenga nyumba, nimkopeshe 3M.
Alijenga.
They say love is
Nyumba?
Eh?
blind.
Kujenga nyumba?
Ajai kuambia
Nyumba?
Si utulie story nini wewe unataka kuchachisha nini?
atulie nini? Kwani hakuna nyumba ulikuwa unajenga?
Nyumba?
Eh?
3M ulipeleka wapi?
Nyumba iko wapi? Si like kwa hivyo unamaanisha ati alikuwa amejenga nusu, alikuwa anataka kumalizia.
Sasa nikwambia
Alikuwa anaanza, ndio maana alikuwa ananitishia hiyo 3M. Alikuwa anataka kujenga nyumba.
Wewe, nyumba iko wapi?
okay, nilipatiwa do.
Nyumba iko?
Si ndio nasikia na huyu.
Si ulalishe story, wewe nini ameenda kuchachia? Naona juu nini?
Alalisha story nini? Tuambie, nimeulizwa swali, nyumba iko?
Okay.
Nyumba iko?
So niulize venye ulimpea hizo 3M. Uliambia babako umepeana 3M?
Aya, acha nikuambie. You know current lady hatuongeleshani na babangu.
Kwa nini?
Juu job ilianza kwenda chini cause mi natoa tu investments kwa job. Hata sijui kama ni uchawi ama ni nini nilikuwa nimespeliwa. Natoa tu pesa kwa job. Akinitisha kitu tu mbio mbio nampatia. It is supposed to be the other way round.
Na sio ndio alikuwa anasaini hizo nini?
Yeah.
Yeye ndo anafaa kuwa akinipatia, but instead mi ndo nimekuwa nikimficha all along, namfunika ndo atoe ile mentality ya umaskini, akuje at least akuwe something presentable, but this is what is reaping me with.
Sio ndio alikuwa anasaini hizo cheka akinipea. Sasa mimi nafanya
So niulize sasa babako, sasa venye unasema business ilisha, kazi ya babako ilisha. So anafanya nini saa hii?
Tulichukua loan kwa KCB.
Wapi? Wa?
Nadhani babangu ananikasirikia bure, alafu naona mambo zenye na yeye ananifanyia.
na
Okay, kwanza swali yangu ni hiyo nyumba. Unajua ulisema kuna nyumba mlikuwa mnajenga.
Eh, sijaiona.
Uliona hiyo nyumba, alikutumia picha?
Mi unajua namtrust, nikimtumia tu pesa na ngoja anifanyie surprise.
Nyumba iko wapi?
nyumba.
Nyumba iko wapi? Wewe nimesikia ukicheka huyu. Kuna nyumba?
Si labda kuna nyumba yenye wanajenga na sijui, labda ni imagination. Kuna nyumba?
Wa?
Nauliza swali unaniuliza.
Nyumba by the way nimesikia.
Si nimekwambia uchachishe, uache hii mambo mingi
Sawa
Mi na
nyumba.
babe, sawa.
pia imagine pia mi imeniget, nataka kujua kwenye hiyo nyumba iko pia. Actually I'm not waiting any longer.
Story za nyumba na
Hata sisi, hata like unajua kama ulijenga nyumba na huyu anacheka cheka, iko wapi?
nyumba iko hata niko almost kumaliza.
Iko wapi?
Si place nimeijenga.
Specific place. Wapi? Kenya ni kubwa.
Wewe jua nimejenga nyumba na niko na nyumba.
Umejenga nyumba, umejenga juu ya hewa.
Na mbona ukuambia huyu?
Nani?
Hmm?
Ha,
Kwambia hapa hakuna
Mbona ukumwambia?
Nyumba iko, nyumba iko.
mapenzi. Hapa hakuna mapenzi.
Ndio sasa mbona
Usiniulize maswali mingi, nyumba iko. Haiko yeye hafai hata kumuhusu. Ni nyumba tulikuwa deal tulideal naye ni mimi na huyu.
hakuna mapenzi. Heri mimi najua nyumba hakuna.
kwa hivyo huyu hafaili kujua. Haimuhusu. Unasikia unaambiwa ikuhusu.
Ati Elia anajua nyumba hakuna.
Ati wewe acha kunini hizo vitu. Wewe unajua nyumba hakuna.
Babe, mimi nimenyamaza, mimi nimenyamaza.
Hiyo nyumba iko.
Hebu by the way, naanza kuwa serious. Nyumba iko imejengwa wapi?
Si iko.
Wapi?
Iko Kamulu.
Nangoja sana.
Specific place.
Iko Kamulu.
Kamulu wapi? Kwenye siwezi drive niende nikaione.
Si utulie. Mimi nitawapeleka hapo nikishamaliza nyumba.
Si ukishamaliza nyumba at least uone progress.
Na si ulipa 3 million. Na si 3 million like si ingekuwa umejenga hata ni kama
Eh, haraka haraka ingekuwa ishaisha.
Sasa si hiyo nyumba iko, Trish. Wewe ndio unataka kuinsist kwa hizi vitu. Nyumba iko.
Iko wapi?
Si nimeijenga.
Ndio nauliza iko wapi?
Si ai, nyumba iko. Nyinyi mwache mambo mingi, nyumba iko.
Kamulu ni kubwa, Kamulu ni kubwa, Kamulu ni kubwa na
Wewe nyumba iko.
Mbona unakaa wewe, mbona unafanya fanya hivi? Najua wewe mbona huyu anasema hakuna huyu.
hapa nikaa kuna mwangaza.
Mimi nimeambiwa nyamaze.
Mbona huyu demu wako ni kama kuna kitu anataka kuongea?
Si utulie.
Eh?
Nyumba iko.
Wewe nyumba iko wapi? Eh? Eh?
Usiharibu kitu yote hapa. We nyumba iko.
Ah, siharibu nini? Kwa nini mnatuficha?
Zii, nyumba ni mimi ndo najenga ama nani anajenga?
Aki Caleb.
Si mimi ndo najenga nyumba.
Ndio nauliza nyumba iko wapi?
Iko Kamulu wapi?
Si iko Kamulu.
Kamulu ni kubwa.
Wewe nyumba iko?
Eh?
Nyumba iko?
Mkianza kujenga nilikuwa
Si nyumba iko nini?
Sikia venye kananiongelesha, sikia venye
hiyo swali za
Sikiza, wewe nilikwambia unyamaze history.
kananiongelesha.
babe,
Wewe history
Mimi nakwambia
sasa si
ya nyumba
kasichana
ndio
hujui.
nitafunika.
namuuliza kama mi nilikuwa mkianza kujenga. Sasa mi ananiuliza nini?
Nitakufunika. Na basi unaongea nini hapa?
Sasa unajua mwanaume hawezi sema vitu zake nje. Sasa investment zangu siwezi
Ni nje, huyu si ni mtu wako.
Eh.
investment zangu za kunipatia pesa sifai kusema.
Tunafaa kuwa tukijua cause me I played part in building that house.
Hapana. Na si tuliachana naye after tukisha sign contract.
Na sinafaa bado nijue.
Si nyumba nishajenga, ni nini nakusumbua sasa?
Tulikuwa tunajenga ikuwa yetu.
Yenyu na nani?
Nafaa kuwa nikijua.
Si ni wenyu hawa wawili.
Nyumba iko.
Okay, niulize na basi hiyo nyumba huyu si ako na right pia kujua penye iko na ingie.
Hapa.
Hata kama nataka kukaa kae huko. Juu pesa si ilikuwa yake.
Sasa nikuulize, wakati tulisign hii agreement, si ndio alikuwa ananiandikia hiyo check? Si aliandika check peke yake? Si akasign akanipea. Pesa ikaenda wapi? Kwa account yangu. Sasa after that si tukaachana naye.
So hata ikijengwa hakuna jina yake pale.
Si nyumba ndio iko. Eh?
Kwa hivyo haijajengwa. Unasikia venye anaongea?
Lakini kuna pesa yangu, si ndio?
Mi nimetoa tu
Ah ah, Tishi, wewe ndo unaharibu mambo
Eh?
maoni.
hapa.
Nimetoa tu maoni.
Usikii venye anasema?
Nyumba iko.
Ah, sikia venye anasema.
Wewe nimekwambia unyamaze ujue story ya nyumba.
Babe, mi nimetoa sawa.
Huyu anasema nyumba ikijengwa, unasikia ana twist huyu ako na kitu
Aki huyu
Ah ah, Tishi, nyamaza.
anajua. Ama utoke hapa tubaki na yeye.
Wewe ndo nilikwambia wewe unaharibu vitu.
ikijengwa, that means haijajengwa.
Ama utoke tubaki na yeye atueleze.
Mbona ni mabaki yeye?
Anaenda na hajaniambia hata mtoto wangu
Si ndio tumsikie sasa?
Tulikuja pamoja, siwezi mwacha.
Juu mbona mara ya kwanza amekataa?
Siwezi mwacha. Nyumba iko, nyumba iko.
Ndio nauliza mbona amekataa akasema hakuna.
Sasa mimi ndo nakwambia, mimi ndo nilikuwa najenga nyumba mania.
Nyumba iko. Nyumba iko. Eh? Nyumba iko.
Wewe usiongee kitu kingine hapa. Nyumba iko.
Babe, nimenyamaza. Mi hata
Unajua venye unamnyamazisha inakaa suspicious, ndio? Nyumba iko.
Suspicious ya nini?
Eh?
Zi Trish, wewe pia naye.
Nyumba iko. Tuna swali tu ajibu yes or no.
Ah, mimi naona afadhali sasa niende.
Ah, sio tuende, tunataka yeye atuambie nyumba iko. Yaani ile ajibu tu.
sasa Trish, mimi nyumba ikianza kujengwa nilikuwa najua hata kuna nyumba inajengwa.
Juu mmeanza kudate ndo nauliza tu swali tu, sina ubaya. Nataka kukuuliza tu kwa uzuri.
Wewe ndo una make vitu ziko complicated hapa.
Sasa hata nikitoa opinion yangu hapa,
Nyumba iko.
iko wapi?
mtaniamini?
Iko wapi?
Si nimekwambia iko wapi?
Wapi Kamulu wapi?
Specific pin
Kamulu.
Wapi twende saa hii?
location. Twende tukaione.
Sasa mbona tuende na nyinyi?
Si twende sisi wote vitu juu.
Mimi at least hata
Hapana.
Okay.
kama tuionea tu kwa umbali tuone ndio ile inaendelea,
Haya.
It's better mimi sasa nitoke sasa.
itakuwa sawa. Unatoka
Ndio nasema aje,
Juu
unaenda wapi?
tulia nikuulize, ama kama hutaki huyu ajui mambo ya nyumba, anaweza toka twende watatu, ama kama hutaki nikuwe mwende wawili.
Simple.
Hapana.
Cause I played part in building that house.
Nimewambia nyumba nitawapeleka hata sita, si, nitampeleka nikishamaliza hiyo nyumba.
Nafaa kujua progress yake. Utatupeleka lini? Tunataka leo.
Kwani na hiyo pesa alikupea kumaliza venye anasema?
3M kutoka lini?
Ah, kuna vitu unajua, kuna vitu bado fundi wanamalizia malizia.
Mi nabaki huku nikiargue na babangu, nabaki tukikosana na babangu.
It's better mimi hata niende. Wewe hata sijui nini unasema nini.
Basi hiyo nyumba hata angepea baba yake, ndio baba yake ajue kuna pesa.
Hata walai heri ningejenga children's home.
Na si alinipenda?
Kwa hivyo kumpenda.
Sio wakati kwa ananipenda.
Kwa hivyo kumpenda.
Si ndo hata yeye ndo alinikatia.
That's all you can say right now.
Sasa unataka niseme nini? Na wewe ndo ukasaini hiyo check peke yako ya 3M. Ni mimi ama ni wewe?
Really?
Na si ulikuwa unajua ni pesa ya kazi ama hukuwa unajua? Saa hii mtoto amepotea, saa hii you are not uongei na babako mzuri. Saa hii wewe mwenyewe haujui kama kuna nyumba yes or no ama yani
Mi hata sijui nini. Hata nani anajua ile joint account yenye tuko nayo na yeye iko na pesa ngapi?
Haina.
Who knows?
nasikia anakuambia ina.
Who knows?
Sasa si nilikwambia pia unyamaze, ni nini kila kitu
Nasikia anakuambia ina.
Unajua
Nasikia anakuambia ina.
unaharibu?
walai Trish, mimi sasa
Sikia ule. Nasikia ule anasema haina.
haina. Pesa imeenda wapi?
Wewe, si pesa iko kwa account. Na
Na mbona anasema
Ile joint yetu ama ushavuta tena?
sasa mbona si nyumba nimejenga
Unajua nimesikia hey, asha ako na pesa ya joint.
we pesa iko wapi? Eh?
pesa imejengwa na nyumba. Sasa mnaniuliza
Nauliza hiyo pesa iko joint
Achana na ile
pesa pesa.
account iko wapi?
3M. Pesa yenye tuko nayo ya joint iko.
Siko kwa account.
Niende niangalie.
Ah, mimi sasa nihusu.
Uko sure na pin
Niende niangalie.
Wewe acha mimi niende.
na pin
Unajua huyu kijana nitafungisha walai.
na pin.
Sasa ananifungisha juu ya nini? Wewe uko like
Ndio nauliza vitu zake ziko aje? Yaani tunataka tu kujua hiyo
si pin mimi sasa ndo na control hiyo pin.
Sasa hata Trish, vitu zake zitaproviwa wapi ni
Hadi nikabadili.
Hadi
zake?
Si ni zangu.
ukabadilisha, hey!
Eh?
Hadi akabadilisha pin. That means mimi sina anything.
Nyumba nimewambia nishajenga, iko almost kumalizwa, si ndio? Kitu mimi nasema wacha tuende, nyumba ikishaisha nitamuita.
Mi nataka kujua specific place yenye nyumba iko.
Nimekwambia iko wapi?
Nione tu hata kama ni from far.
Kamulu, wewe story mingi wacha kujua, lakini nitakupeleka place nyumba yangu hiyo nyumba iko.
Hata kama ni from far. Nataka kuona, that's all I'm.
Si nitakuonyesha ikishaisha. Ni nini ambayo nataka kujua mambo mingi?
Caleb, really?
Really nini? Mimi nishakwambia nyumba iko.
Haki yenyewe ndo inaambiwa. Marry who you love. No, marry who loves you.
So mnataka kwenda?
Si mi is better niende sasa, hakuna kitu naweza fanya hapa. Mara nyumba, mara mtoto, mara brother.
Unasikia unasema nataka kwenda sasa.
Acha niende.
Unaenda na mtoto wangu kwanza hujanipatia, ngoja
Kwanza mtoto wako gani?
Achana tu nao.
Niambie.
Achana tu.
Mi wewe hata story za huyu mtoto usiniulize. Juu wewe umekuwa na huyu mtoto for 2 years. Sasa unaniuliza story ya mtoto. Wewe hata baki hapo wewe.
Lakini kenye mnaficha tu mjue kitajulikana.